Hujambo mwanafamilia wa Mfalme wa Soka, asubuhi ya leo. Leo siku nzuri kabisa ya Jumapili tulivu, Eid al-Fitr, Eid Mubarak kwa Waislamu wote duniani ambao kwa siku ya jana walianza kusherekea sikukuu yao ya Idi. Hali kadhalika leo watu wakiendelea kusherekea pia. Naamini ya kwamba nasi pia tunajumuika nao kuweza kuenjoy siku hii hapa muhimu kweli kweli, sikukuu hizi muhimu kweli kweli ambapo huwa inatokea mara moja tu duniani. Leo tutaenda kuangalia pia mambo kadhaa ya kirekodi rekodi na mambo ya kihistoria historia katika michuano mbalimbali mikubwa barani Afrika, lakini pia tutakuwa tukiangaza vilabu kadhaa vya hapa Tanzania ambavyo vimefanya vizuri. Hizo ni Simba na Yanga, lakini leo tutajikita zaidi kwa bingwa wa mara 28 wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, klabu Young Africans Sports Club. Wao wanaitwa Young Africans, timu ya wananchi wanaitwa hivyo Yanga hao, kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Leo kuna mengi mazuri ambayo utaenda kuyafahamu ikiwa ni Jumapili ya Aprili 23 mwaka 2023, Jumapili fulani ambayo imebarikiwa na mvua kutoka usiku wa manane hadi muda huu hapa, mvua zikiendelea kugonga katika ardhi ya Tanzania. Hii ni baraka kubwa kweli kweli kwetu sisi, tunafurahia kuona siku ya leo ikipambwa na maua ya mvua. Jumapili ya leo klabu ya Yanga na mabingwa ligi kuu Tanzania bara wanaenda kutupa karata yao ya kwanza dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria. Tena ni ugenini, Yanga wako Nigeria. Zipo rekodi nyingi tamu za kuvutia Yanga amewahi kuziweka, lakini leo kuna rekodi nyingine tamu Yanga huenda akaenda kuiandika dhidi ya Rivers United. Niwakumbushe kidogo. Magoli 5-0 mwaka 1968 Yanga ndio ilikuwa klabu ya kwanza kupata ushindi wa mabao mengi zaidi kwa kuwafunga wapinzani wao Simba katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, zamani Shamba la Bibi. Mabao ya Yanga katika mchezo huo yalifungwa na Maulidi Dilunga, Saleh Zimbwe waliofunga mawili kila mmoja, lingine la Kitwana Manara almaarufu Popat. 1969 na 1970 ni miaka ambayo pia Yanga iliingia katika rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kutinga hatua ya robo fainali kwa miaka miwili mfululizo katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, sasa ligi ya mabingwa Afrika. Mwaka 1969 Yanga ilikutana na Asante Kotoko ambapo katika mechi mbili za nyumbani na ugenini walitoka sare ya 1-1 na kuamuliwa kwa shilingi. Mwaka uliofuata katika hatua hiyo pia ilikutana tena na Kotoko ikachemka kwa kupigwa goli 3-1 nyumbani, ikitoka suluhu na kwenda kulala ugenini na kung'oka pamoja na kutolewa katika hatua hiyo. Yanga waliweka historia kwa timu ya kwanza kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini 1998, huu ni mwaka ambao Yanga iliingia katika rekodi nyingine kwa kufanikiwa kuwa klabu ya kwanza kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Rekodi hiyo imevunjwa kwa kishindo na Simba mwaka 2003 walipofanikiwa kutinga hatua hiyo kwa kuingoa waliokuwa mabingwa watetezi Zamalek ya Misri. Mwaka 1993 na 99, huu ni mwaka ambao Yanga iliingia katika rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kutoa taji la klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati nje ya ardhi ya Tanzania, ambapo ilitoa nchini Uganda misimu miwili mfululizo kwa kuifunga Sports Villa katika fainali hizo mbili tofauti. Taji hilo kwa upande wa Tanzania, Simba ndiye kinara, ametoa mara 6 akifuatiwa na Yanga mara 5. Mwaka 1977 uli mwaka ambao Yanga iliweka rekodi ya kumtoa mchezaji wa ndani Sunday Manara almaarufu Kompyuta kwenda kucheza soka la kulipwa nchini Uholanzi katika timu ya Heracles na kukutanisha na wakali wa enzi hizo nchini humo kama Johan Neeskens, Johan Cruyff na Van Hanegem. Lakini 1991 uli mwaka ambapo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga Said Swedi Skadi aliingia katika rekodi ya kuwa mshambuliaji mbabe mbabe kweli kweli wa watani zao wa Simba baada ya kuifunga timu hiyo mizunguko yote miwili bao 1-1. Mwaka 2014-15, 2015-16, 2016-17, Yanga ndio timu ya kwanza kucheza mashindano mawili mfululizo katika miaka hiyo mitatu. Ilianza katika mashindano ya ligi ya mabingwa na iliposhindwa huko ilishushwa kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho. Baada ya kushushwa katika hatua ya kombe la shirikisho ikafanikiwa kuingia katika hatua ya makundi mara mbili msimu wa mwaka 2015-16 na msimu wa 2017-18. Nikukumbushe Mwaka 1968 Yanga ndio ilikuwa klabu ya kwanza kucheza klabu bingwa Afrika. Timu ya Yanga ndio klabu ya kwanza hapa nchini kushiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika baada ya Tanzania kujiunga rasmi chama cha soka barani Afrika mwaka 1964. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa mashindano ya klabu bingwa Afrika yalianza 1965 na klabu ya kwanza kufuzu tiketi hiyo ni Cosmopolitans. Mwaka 1967 ilikuwa bingwa wa Tanzania na kufuzu kushiriki mashindano hayo, lakini ilishindwa kwenda Somalia kutokana na ukata wa fedha. Mwaka uliofuata 1968 Yanga ilichukua ubingwa na kuifanya Tanzania kushiriki kikamilifu katika mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Wanakuja kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, huku nako kitu gani ambacho pengine wangeenda kukifanya? Kipi ambacho cha ziada ambacho pengine wangeenda kukifanya? Watu wakaanza kuwakatia Yanga tamaa. Mashabiki wa soka nchini Tanzania, hasa kwa upande wa Yanga, wakaanza kumtupia maneno kocha wao Mohamed Nasreddine Nabi kwamba hafai, awaachie timu yao. Ameshindwa vipi kutinga hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa Afrika? Ameshindwa vipi kumpiga Al Hilal goli kadhaa za kutosha katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Ameshindwa vipi? Maneno yalikuwa mengi sana. Watu, mashabiki wengi wa Yanga waliwakatia wachezaji wao tamaa, walimkatia kocha wao tamaa, walilalamika sana kuhusu Nabi, wakasema Nabi hatoshi katika michuano hiyo, anafanya vizuri kwenye ligi, lakini kocha wa michuano ya kimataifa atafutwe. Mashabiki wengi wa Yanga walipandwa na hasira, ghadhabu ziliwapanda, lakini sasa Nabi akawa prove wrong. Nabi akasema mimi ni profesa. Yanga katika hatua za playoff za CAF Confederation, ikimaanisha kombe la shirikisho barani Afrika, wakakutana na Club Africain. Yanga katika hatua ya kwanza kabisa, first leg, Yanga wakacheza na Club Africain, wakawaenda wakawapiga pale pale, wakampiga Club Africain pale pale nyumbani kwao, goli 1-0, alafu wakashuka katika uwanja wa Mkapa. Kwanza ilikuwa ni Novemba 2 ambapo Young Africans wao walikuwa nyumbani wakacheza na Club Africain wakatoka 0-0. Watu wakakata tamaa wakasema ehe, ngoma imeisha. Novemba 9 mechi karejewa, marejeano, Club Africain wakiwa nyumbani, Yanga akaenda akampiga pale goli 1-0 Club Africain pale pale Tunisia, ambako ni mji ambapo anatoka kocha wa Yanga Mohamed Nasreddine Nabi. Yanga wakaibuka na ushindi wa goli 1-0, bao likifungwa na Stephane Aziz Ki. Mara baada ya hapo Yanga katinga katika hatua ya makundi. Mara baada ya kutoka hapo dhidi ya Club Africain, Yanga akatinga katika hatua ya makundi na akapangwa na miamba mikubwa kweli kweli katika hatua hiyo, hatua ambayo pengine watu wakasema Yanga safari yao sasa imeishia hapo. Watu wakaanza kuimba hizo nyimbo kwamba Yanga safari yao sasa imeishia hapo kunako michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ndicho ambacho kilichokuja kutokea. Yanga akakutana na Union Sportive Monastir. Monastir akampiga Yanga goli 2-0. Goli 2-0 Februari 12, Union Sportive Monastir wakiwa nyumbani akashinda goli 2-0 dhidi ya Yanga. Baadaye Yanga akatua zake Dar es Salaam kwa ajili ya kumvaa TP Mazembe, ambapo Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa akampiga TP Mazembe goli 3-0. Hapo nyota ya Kennedy Musonda ikang'ara kweli kweli, pamoja na Mudathir Yahya Abbas. TP Mazembe akachapwa goli 3, wakamkanda 3-1, 3-1. Lakini Yanga Februari 26 akamfuata Real Bamako pale Mali. Yanga akafanikiwa kuondoka na sare ya goli 1-1. Baadaye Yanga anarudi katika uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 8, Yanga anampiga Real Bamako goli 2-0. Na mara baada ya hapo Yanga akaja akasafiri sasa. Yanga akamkaribisha Union Sportive Monastir. Ilikuwa ni Machi 19. Monastir katika uwanja wa Benjamin Mkapa akachezea kamba mbili safi kabisa, akapigwa goli 2-0. Mara baada ya hapo Yanga Aprili 2 akamfuata TP Mazembe, ambapo hapo Yanga tayari alikwisha kuwa amefuzu katika hatua ya robo finali tena akiwa anaongoza kundi. Yanga akamfuata TP Mazembe pale Lubumbashi. Yanga akampiga TP Mazembe goli 1-0, bao la Faridi Malik Musa. Mara baada ya Yanga kufanya hivyo, wakawa wamekwisha tinga katika hatua hiyo ya robo finali tena wakiongoza kundi. Kilichotokea, Young Africans katika hatua ya makundi kwenda robo fainali wakapangwa na Rivers United. Rivers United ambayo misimu kadhaa nyuma walicheza na Young Africans. Yanga alipoteza home and away kwa jumla ya goli 2, kwa maana kwamba aggregate ikisoma 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga akiruhusu goli 1, baadaye Yanga anaenda Nigeria akapigwa pia goli 1, kwa maana Yanga akatolewa katika michuano hiyo. Leo Yanga na kibarua dhidi ya hawa jamaa Rivers United ya Nigeria. Itakuwaje? Watafanikiwa? Kipindi hicho nikumbushe kidogo, wakati Yanga anacheza na Rivers United, baadhi ya nyota wakali kabisa wa Yanga walikosekana katika mchezo huo. Fiston Mayele alikosekana kutokana na sababu za kukosa ITC, hati yake ya uhamisho. Lakini pia Khalid Aucho alikosekana, Yannick Bangala alikosekana, pamoja na nyota mwingine aliyokosekana ni Juma Shaban Soda ya Bemba. Unamkosa Khalid Aucho, Fiston Mayele, Yannick Bangala pamoja na Juma Shaban. Yanga wakapoteza mchezo huo. Leo wana full mkoko, huku akiwa amemuongeza pia Kenneth Musonda. Kenneth Musonda akiwa ameongezeka katika kikosi chao. Bernard Morrison pia ameongezeka na yupo huko pia. Kwa hiyo tutegemee kuona pengine leo Yanga anaweza akatengeneza rekodi mpya ya kumpiga either Rivers kule goli za kutosha pale pale Nigeria, alafu anakuja kumaliza mazishi katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kila la heri wananchi, tunawaombea dua waweze kufanya vizuri. Simba tayari wameitanguliza mguu mmoja mbele katika hatua inayofuata mara baada ya kumpiga bingwa wa Afrika, namzungumzia Wydad Casablanca hiyo jana. Je, Yanga nao watatoa kimasomaso? Ni swala la kuwaombea leo wafanye vizuri kweli kweli katika mchezo wao ili waweze kutusogeza mbele nasi pia tuweze kufurahi. Nilikupitisha tu kuona matukio muhimu Yanga walioyafanya huko nyuma mpaka leo walipofikia. Hao ndio Yanga, hao ni wananchi. Timu ya wananchi hujengwa na wananchi, na leo sisi wa Tanzania tuko nyuma yao, tuko bega kwa bega, tunawaombea waweze kupata matokeo ili waendelee kuipeperusha bendera ya nchi hasa wakiwa ugenini. Kila la kheri Yanga, kila la kheri wananchi. Hii ni Mfalme wa Soka, endelea kusubscribe.